Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninayezungumza hapa kwa majina yangu naitwa Ebeneza Emmanuel. Nimekuja na ujumbe ambao Bwana amenionyesha leo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2023. Wakati nilipokuwa na mkesha wa maombi, nilikuwa na mkesha wa maombi, nimeanza kuomba tangia saa 8 mpaka majira yale ya saa 10. Sasa nimeonyeshwa kwa habari ya unyakuo. Nitafanya maombi kwanza mafupi, halafu baada ya hapo nitaweza kuelezea kwamba ilikuwaje. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa kuwa Bwana umetupa nafasi tena katika siku hii nzuri Bwana, siku ya leo ambao Bwana ni siku ya baraka. Roho Mtakatifu, angalia maneno nayokwenda kuzungumza ni yale Bwana ambayo umenionyesha katika usiku wa siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana, karibu basi, ili Mungu mwenye nguvu napokwenda kuzungumza ujumbe huu, wengi wakapata kufunguliwa, wengi wakapata kuelewa na kujiandaa na kujiweka tayari. Nafunga malango kuzimu na mauti, roho za kutokuelewa Baba, roho za viburi, maana kuna wengi wanasikia lakini wanakuwa ni viburi, wanakuwa ni wabishi. Baba, nafunga hizo roho zikanyamaze kimya. Asante Bwana Yesu, ni mwema na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyotangulia kusema, ni leo usiku wa leo nimeanza maombi ile saa 8, lakini Roho wa Mungu tu aliniongoza nisiombe kawaida, ila niwe nanena tu kwa lugha. Ni kweli ni maombi mengine tu ambayo nilikuwa naombea, wala nilikuwa siombei jambo la kuhusu labda kuja kwa Yesu, hapana. Nilikuwa na maombi yangu binafsi ambayo nilikuwa naomba, lakini nikawa nanena kwa lugha. Ulipofika muda ule wa saa 9 nazidi kuomba kwa kunena kwa lugha, ndipo nakumbuka nikawa sasa nakumbushwa kwamba nitumie kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu sio yajua. Sasa nilipotamka hilo andiko nikazidi sasa kunena kwa lugha, nimefanya hivyo. Na baada ya kumaliza sasa katika hayo maombi ambayo nilikuwa nao kwenye ile majira ya saa 10, nikasema ngoja sasa kwa muda huu nipumzike. Muda huu kuna mpendo ambaye niliwasiliana naye, lakini kabla sijapumzika kuna wimbo wangu nilikuwa nausikiliza ambao nilikuwa nimekusudia leo nitauposti, lakini baada ya huu ujumbe nao nitauposti, maana nilikuwa nimeshapanga huu wimbo leo ni uposti kwa YouTube. Niliposikiza tu wimbo basi nikawa nimelala. Ile tu nimelala, yani nilijikuta sasa niko eneo moja. Ile eneo lilikuwa ni eneo la barabarani, ambapo ilikuwa ni barabara ya lami. Lile eneo nikaona akatokea, yani ni kasichana kadogo, kale kasichana kana kama umri wa miaka kama 5 hivi. Lakini nilipokaangalia kwenye mikono ni kalemavu. Yani mikono yake ni yani kamelemaa katika mikono. Sasa kakawa kameniita kwa ghafla. Kakaniita, we kaka njoo njoo. Sasa nikawa naangalia kwa nini kananiita. Basi mimi nikatii nikakafuata pale kalipo. Sasa cha kushangaza nilipokapata pale kenyewe kakasema nikapatie mkono. Nilipokapatia mkono wa kwangu wa kulia, kakaunyosha juu. Sasa kakawa kameushika, kakaanza kuomba. Kamefanya maombi pale. Sasa wakati kanaomba pale, nikaanza kujiona sasa pale pale, yani muda mfupi sana, tulikuwa kama watu watano, nikaanza kuona sasa tunanyanyuka kutoka ardhini tunaondoka kwenda juu. Sasa wakati tunapaa kwenda juu sasa nikawa nawaza, ili jambo gani? Ni mbona sisi tuko hapa tunaanza kuondoka kwenda juu? Sababu ni nini? Sasa ile naanza kutafakari, nikawa naangalia walioko chini. Wale waliokuwa chini walikuwa hawawezi kwenda kule ambako sisi tumeenda. Yaani walikuwa hawawezi, ukiwaangalia ni watu tu ambao walikuwa wamebaki pale pale walipo. Yaani wakijaribu kwamba watufate kule tulipo, wao wanashindwa, hawawezi. Sasa lile tukio lilikuwa linafanya wao wanashindwa kuja huku tulipo sisi, ndio likanifanya nianze kuwaza kwamba hiki ni kitu gani? Ndio sasa nikawa sasa napokea sauti Kwamba huu ni unyakuo. Sasa wakati napokea sauti kwamba ni unyakuo, pale pale mimi ndani yangu, yani na wale wote ambao tulikuwa tunaondoka, tulikuwa tumejaa furaha. Hiyo furaha ni furaha ambayo sio ya kawaida, sio kama hii furaha ambayo mnaijua ya kidunia. Yani nilikuwa naona mwili kabisa kwamba yani siko duniani tena, yani tulikuwa ni kama namna ambapo tuko eneo jingine. Hasa wakati tunaendelea kwenda juu zaidi, wakati napoanza kusikia kwamba ni unyakuo sasa, ambao ndio jinsi ambavyo ulivyo sasa. Sasa lile tukio nikawa naona sasa ndio, yani ndio limetokea kabisa kwa wakati huo. Sasa yeye tunapanda juu zaidi, ndio sasa nikawa tunaona sasa tunataka tumuone sasa mwana kondoo mwenyewe ambaye ni Yesu mwenyewe. Katika anga alitaka kwanza sasa kujifunua Yesu mwenyewe. Alionekana yani ilikuwa ni kama namna ya jua fulani. Alikuwa ameanza sasa kutaka kujifunua sasa, maana yeye hakuwa chini, alikuwa katika mawingu angani. Ile sasa tukawa tumkaribie sasa, tukapanda juu zaidi. Ile tumepanda juu zaidi sasa, nikawa naona kwamba yani hao wako chini wameachwa sasa. Alafu walikuwa ni wengi sana. Yani ile eneo, yani wakati naondoka nikawa sasa na wale ambao waliobaki chini nilikuwa nawahurumia kwamba mbona waliobaki ni wengi sana hivi. Lakini ukiangalia sisi tulikuwa ni watano. Yaani wanadada walikuwa wawili. Kuna mmoja nimemfahamu japo siwezi kumtaja hapa. Wanadada walikuwa wawili, alafu wanakaka walikuwa watatu tu. Mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa hao watatu. Kwa hiyo walikuwa na wengine wawili tu, na mmoja wao namfahamu mpaka sasa hivi. Siwezi kumtaja jina lake. Sasa lile ikawa inanihuzunisha kwamba yani umati wote huu unabaki. Ndio maana Bwana anasema siku ile watakaoondoka ni wachache sana. Yaani eneo zima lile ambalo tukuwepo wameondoka watu watano tu. Yaani walikuwa ni watano tu. Sasa ile tunapaa juu zaidi sasa ili tumkaribie sasa Yesu mwenyewe mwana kondoo. Sasa nikajikuta tena tunarudi sasa huku chini. Ndio nikawa naambiwa kwamba muda wenu bado, lakini hili ni tukio ambalo litakuja kufanyika. Manake wewe jaribu kwanza, nilikuwa naomba kitu kingine, lakini kwa nini nionyeshe vitu vingine? Manake ni kwamba unapoanza kuona vitu vya namna hii ni kwamba sasa anakuonyesha Bwana kwamba ule muda sasa umefika. Kwa hiyo ni ujumbe tu ambao Mungu anahitaji watu sasa wajiandae. Najua kuna wengi huwa ni wabishi. Kuna wengi huwa tu ni watu wa kupinga. Wewe kama unaanza kupinga au kuanza kubisha, si uingie kwenye maombi umuombe Mungu, muulize kwamba Mungu, huyu mtu huu ujumbe aliouleta umemwonyesha nini? Mungu ni Mungu wa wote. Yeye ni Mungu anayefunua na kuonyesha. Sasa mambo haya kama jinsi ambavyo yalivyotokea, sio kwamba labda ni hadithi tu au ni story. Hapana. Au mwingine, maana kuna wengine utaona unapopewa ujumbe wanaanza labda hizo ni ndoto zake tu. Ndugu yangu, ngoja nikueleze. Ukiishi katika hizo fikra, ukasikia mtu amekueleza akaonyesha jambo, nasema labda ni ndoto tu, labda ujue wewe ukijui kitu unachokiongea ukitambui. Kwa sababu njozi, kuna njozi zingine zinakuja kwa namna ya maono kabisa, sio kama unavyofikiri mtu anaotaota tu hivi. Na ndio maana usifikiri kwamba utakachokua unaonyeshwa kwenye ndoto labda sio cha kutilia manani. Ndugu yangu, ni cha kutilia manani. Leo hii kuna watu wana hukumu nyingi sana kwa sababu ya ndoto. Ameota na zini na mwanamke, na wengi mpaka sasa hivi wako ni wachungaji, ni mama wachungaji wapo, na wengine wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini bado wanaota wanazini. Halafu unajiona uko salama kwamba labda si ndoto tu. Ndugu yangu, wewe ujue huelewi vizuri. Ukisema ni ndoto tu, hiyo hiyo ndoto unayosema ni ndoto tu, utaenda kutupa motoni. Hebu angalia kitabu cha Yuda. Yuda tusome kuanzia sura ya kwanza hapo, ndio uweze kuelewa sasa kwamba sio kila kitu unachokiona unaanza kupuuza tu kwamba ni ndoto tu. Hebu angalia kitabu cha Yuda sura ya kwanza, nianzie tu mstari wa 8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Anasema wale katika kuota kwao, hawa wanaosema kuota, ukianzia mstari wa 7 maandiko yanasema hivi: kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu. Katika kuota kwao. Wewe unaota unazini, unafanya mapenzi kwenye ndoto, unasema ni ndoto tu.
Kwa hiyo ndoto tutaenda motoni. Wewe umeshafunga ndoa na majini, lakini ukiangalia ni ndoto tu. Kwa nini Mungu basi asikuhukumu kwamba Mungu niliota tu ilikuwa ni ndoto? Kwa hiyo lazima uweze kujitambua, kuweza kuelewa. Sio kama ndoto zichukue kama unavyojua wewe. Hapana. Suleimani anataja kwamba ni mtu mwenye hekima. Ilikuja kwenye ndoto Suleimani. Angalia Yusufu mwenyewe, mambo ya ndoto mpaka akawa vile. Kwa hiyo labda ujue utakuwa uelewi kitu ambacho tunachokiongea. Sasa Mungu kuleta huu ujumbe ni kwamba tujiangalie. Ni mhubiri, kaa hubiri kweli. Kanisa lako liongoze, kuna wachungaji wengi mtaachwa. Na ndio maana mimi katika yale maono sijaona mchungaji. Sijaona si watu gani. Ile tu nimeonyeshwa idadi ndogo ya watu. Kwa hiyo kila mtu lazima ajiangalie sana. Wanasema unapoona ngoma inapigwa sana, ujue inakaribia kupasuka. Kwa hiyo hizi jumbe zitakuja kumhukumu yote anayezisikia, halafu akazidi kukaa maisha ya dhambi. Kwa sababu Mungu mpaka analeta jumbe za namna hii, anajua kwamba kuna watu ambao wanatakiwa wasikie, wakishasikia watoke usingizini, maana kuna wengine yamkini wanalala. Wanafikiri labda Yesu labda haji, anakungoja utubu, urekebishe, uache dhambi zako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Ujumbe huu nimeupeleka kama jinsi ambavyo nimeona. Baba, nasema asante. Mwenye masikio amesikia, hakuna atakayekuja kusema kwamba mimi sikuelezwa, kwa sababu wengi watakwenda kusikia. Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, unasema unawapinga wenye kiburi, lakini unawapa neema wanyenyekevu. Bwana, waangalie wanyenyekevu wako watakaosikia, wako watakaojikagua na kurekebisha na Mungu. Walioacha njia wataacha dhambi zao ili wakurudie Mungu, kwa sababu unakuja kuchukua kanisa lako. Ndio maana unayafunua haya. Asante Bwana Yesu. Pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.